Ni mkoa wa Kigoma na hapa nilipo ni katikati ya wilaya ya Kigoma hapa. Siku ya leo imefanyika zoezi kubwa la pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zoezi hili limeweza kuongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Kigoma, Mheshimiwa Salum Hamis Abdalla Kalli, ambaye ameambatana pamoja na viongozi wa chama wakiongozwa na katibu wa CCM mkoa huu. Si hivyo tu, viongozi wa vyama vya kisiasa pinzani wote kwa pamoja wameweza kujumuika katika tukio hili la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka miwili ya kwanza.
Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Mama Samia oye! Kigoma oye!
Katika miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya yetu ya Kigoma, yako mambo mengi yamefanyika, ameleta fedha za kutosha. Hivi nimesimama hapa mbele yenu wananchi, zaidi ya bilioni 207 milioni 500 laki 5 na mamia ameleta fedha hapa kwa ajili ya maendeleo. Bilioni 207 sio mchezo, lakini amepeleka kwenye maeneo mbalimbali. Leo hii tunapozungumza tunazo fedha bilioni 58 kupanua uwanja wa ndege hapa, lakini kwenye sekta ya afya peke yake ameleta fedha zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali kwa nusuru wananchi katika afya. Tumejenga hospitali yetu ya Kigoma DC na karibu inaisha, majengo mengine yameshaanza kutumika, lakini tunajenga Kigoma Manispaa, hospitali yetu ya kisasa ndani ya miaka miwili. Tukumbuke kwamba alianza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Leo tunapozungumza mwezi wa 4 huu 2023, ni miaka miwili tu, lakini fedha alizoleta hapa ni nyingi. Ukija kwenye barabara ziko fedha za kutosha zimepelekwa huko. Mmeona kila mnaposimama mkipita kwenye barabara, barabara za lami zinaendelea kujengwa. Maana yake kwenye TARURA tumeletewa fedha za kutosha, lakini kana kwamba haitoshi kwenye swala la kilimo, ndio maana tuko hapa kwa namna ya pekee. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe na serikali yake yote kupitia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa wameuisha pia zao la mchikichi kuwa zao la biashara kitaifa, lakini linalimwa Kigoma. Sasa kwa namna ya pekee sisi pia tunampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake mkubwa kuamua kuleta fedha katika eneo la kilimo, kwa sababu tumejionea fedha nyingi kwenye upande wa kilimo ametuletea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zao letu la mchikichi liweze kuwa bora. Tumepata fedha kwenye kilimo bilioni 3 na milioni 48 laki 1 na 88 kuhakikisha kwamba tunakwenda kuotesha mbegu za michikichi na kuwagaia wananchi bure kwenye maeneo walioamua kulima. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kana kwamba haitoshi, kwenye elimu, elimu bure ameisimamia kwa miaka miwili. Leo tumeletewa fedha bilioni 12 milioni 613 laki 7 na 69.
Hawa ni wabunge wa sehemu zote mbili, namaanisha Kigoma vijijini pamoja na Kigoma mjini, walioweza kushiriki katika tukio hili, namaanisha Kilumbe Ngenda pamoja na Mheshimiwa Makani.
Na juhudi hizi ni serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mnaweza mkaona barabara za kuunganisha mkoa wetu na mikoa mingine zinaendelea kwa kasi. Na hivi juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja Kigoma, na amekuja kamati yetu ikiwepo hapa Kigoma, tumeambatana naye na kuona hali ya barabara. Ndugu wananchi, barabara hizi zitafunguka, lakini baada ya barabara kufunguka kuna uwekezaji mkubwa sana ambao unakuja kutua ndani ya mkoa wa Kigoma.
Lakini sisi hapa Kigoma mjini tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya ya serikali, tukalazimika kwa zaidi ya miaka 15 tunatumia zahanati, tunatumia hospitali ya wilaya ambayo ni hospitali ya shirika la dini la Baptisti kama hospitali yetu ya wilaya. Mama Samia ametuletea fedha na sasa hivi tumeanza kujenga kule Kagera Ujiji, tunajenga hospitali ya wilaya ya Kigoma mjini ambayo ni manispaa ya Kigoma Ujiji. Si hilo tu, hospitali yetu ya Maweni ambayo ndiyo hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo iko hapa mjini kwetu, nyinyi mnafahamu hali yake iliyokuwepo. Sasa.
Hivi unashuhudia kuwa hospitali ya kisasa, sio tu kwa majengo, bali kwa vifaa vya kisasa ambavyo vimewekwa mle. Zamani tulikuwa tunahangaika, mtu akitaka kufanya dialysis ya kutoa sumu, wale wenye matatizo ya figo lazima aende Dar es Salaam. Sasa hivi inafanywa hapa.
Kiongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Vijana wenzangu, naombeni kabisa kwa dhati, kama kweli tuna mpango wa kuisaidia serikali yetu, lakini kutengeneza taifa bora la kesho, jamani, tujiepushe na vitendo vya utovu wa maadili. Tumeenda mbali zaidi hapa katikati, ndugu zanguni, yametokea matendo ya ajabu sana. Vijana mnajionea wenyewe, wanaume kwa wanaume wameanza kuoana. Hili jambo ni jambo la ajabu, la fedheha. Vitabu vyote vyetu vya dini vinakataza hili jambo. Kwa hiyo naombeni vijana wenzangu, tujikite kwenye maadili yetu ya Kiafrika, tusiige kila jambo, tujiepushe na hivi vitendo, vinatufedhehesha, vinatuondolea utu wetu.
Lakini si hivyo tu, vyuo mbalimbali vimeweza kushiriki.
Naitwa Sauda Hemedi Huseni, ni mwanachuo wa VETA Kigoma, ni waziri wa mazingira serikali ya wanachuo VETA Kigoma. Tunamshukuru Mama Samia kwa miaka hii yake miwili ya ufanyakazi, ya utendaji kazi, ameboresha mambo mengi. Sisi kama VETA Kigoma ameboresha miundombinu ya barabara, ameboresha michezo. Sasa hivi tuna viwanja vizuri, tuna barabara nzuri, tunafikika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Hasani Haruna Kiswaga, ni rais wa chuo cha VETA wa serikali ya wanafunzi chuo cha VETA Kigoma. Kwa miaka miwili hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kafanya mambo mengi hasa kwenye upande wa chuo chetu, kaweza kuboresha kwenye sekta ya elimu. Tumepata walimu wabobezi, tumepata vifaa vya ufundishaji pamoja na matirio ambayo yanawezesha katika utendaji wa kazi.
Na ripoti kutoka wilaya hii ya Kigoma, Sebastian Salum, Smile Media.